Pendwa taifa la Mungu, Bikira Maria alipopashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mungu, Bikira Maria aliuliza swali ambao ningependa mpaka leo hii tulitafakari. Bikira Maria aliuliza, litakuwaje neno hili hali sijui mume? Tangu dunia iumbwe mpaka leo hii inafahamika kwa Wayahudi wote kwamba ili mtoto azaliwe lazima awepo baba, awepo mama, lakini pia Roho wa Mungu awepo pale. Sasa inakuwaje neno hili hali mume hayupo, mume hajulikani? Ni swali zito hili swali. Basi Bikira Maria alipewa majibu mawili ambayo ni majibu mazito na ya nguvu kabisa. Jibu la kwanza, aliambiwa kwamba haya yote yatatendeka kwa uwezo wa Mungu peke yake. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Jibu la kwanza, kwamba haya yote unayoona, ulioahidiwa, habari ulioambiwa, itafanyika kwa uwezo wa Mungu. Na hapa ndipo Kanisa Katoliki linatufundisha na tunaamini kwamba Bikira Maria alikuwa bikira kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na hata baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo aliendelea kuwa bikira. Fundisho la msingi hilo la kanisa. Na pia Bikira Maria ni mama wa Mungu, ni mama wa Yesu Kristo. Mafundisho yote ya kanisa yako hapo. Lakini alipewa jibu la pili Bikira Maria, akaambiwa kwamba angalia pia kitu ambacho Mwenyezi Mungu amefanya kwa huyu Elizabeti, jamaa yako Elizabeti, kwa sababu katika uzee wake Mwenyezi Mungu amemjalia mtoto. Na hapo unapoahidiwa hii ahadi ya kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo, huyu Elizabeti ujauzito wake au mimba yake sasa hivi imedumu kwa miezi 6. Yeye alikuwa tasa, lakini bado ni mzee, ila katika uzee wake na utasa aliyokuwa nao amejaliwa mtoto. Kimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anaweza yote. Anaweza akamjalia mtu aliyetasa mtoto, lakini pia hata anaweza akafanya jambo hili kwamba wewe ukamzaa mwana wa Mungu hata bila mume kuhusika, hali humjui mume. Mwenyezi Mungu ni mweza wa yote. Hapo ndipo habari inapoishia, kwamba hapo baada ya kupewa majibu hayo, Bikira Maria akasema, kwa mambo yote haya niliyoambiwa, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Sema ndiyo, napokea mambo kama haya yatokee. I am ready for this thing to happen. Unaona? Sasa, na hii ni mipango mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu alishaipanga tangu zamani. Naambiwa katika somo la kwanza siku ya leo kwamba Daudi alipotaka kumjengea Mungu nyumba, Mungu akamwambia Daudi kwamba wewe uliyeniahidi mimi kunijengea nyumba, mimi ndiye nitakachukua nafasi hiyo ya kujenga nyumba kwa ajili yako. Nitakujengea ufalme, ufalme ambao utakuwepo mpaka milele. Watu wote wa Israeli nitawaleta katika sehemu moja, na nitawaleta katika sehemu moja. Watakuja kutawaliwa na mfalme ambaye ufalme wake utathibitishwa hata milele. Hii ndio ahadi ambayo ilikuja kutimia hata kwa njia ya Bikira Maria. Na huyu mfalme ambaye Daudi aliahidiwa ndio Yesu Kristo. Unaona? Ni mipango ya Mungu. Lakini kwa namna pekee leo tunapo tafakari ili swala ambalo Bikira Maria aliuliza litakuwaje neno hili katika Dominika hii ya 4 ya Majilio, ningependa nigusie kitu kimoja katika maisha yetu sisi ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kati ya maswali ambayo yanatufanya tuwe na wasiwasi ni pale ambapo tunajiuliza, hivi Mungu mipango yake yote ambayo anayo juu yetu itakuwaje?
Kwa mfano, mtu binafsi unapokuwa unasali, unaomba Mwenyezi Mungu, omba Mungu akujalie ufanikiwe katika jambo fulani. Unaomba Mungu akujalie utoe katika tatizo fulani. Unaomba Mungu akujalie akufikishe mahali fulani. Unaomba Mungu akujalie akupe uwezo wa kufanya kitu fulani. Inapokuja swali la litakuwaje neno hili, ili sala itajibiwaje? Kama ni ugonjwa utaponywaje? Watu wengi tunabaki hapo katika hali ya sintofahamu, hali ya wasiwasi, tunabaki katika dukuduku. Lakini leo hii naomba kwa namna pekee, Dominika ya 4 ya Majilio, neno hili kuguse kwamba mambo yote tukishamkabidhi Mwenyezi Mungu katika mikono yake, sisi hatupasa kutokuwa na wasiwasi wowote. Hatupasa kuwa na imani kubwa, kwa sababu yote yatafanyika kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu uwezo wake ni mkubwa sana. Aliumba dunia bila kutumia chochote, lakini hata alipomleta Yesu Kristo hakutumia msaada wa binadamu, ila alimtumia Bikira Maria peke yake. Unaona? Lakini hata Elizabeti katika utasa wake na uzee wake Mwenyezi Mungu alimjalia mtoto. Kumbe neno la Mungu siku ya leo, neno ambalo linatupatia wajibu wa kumwamini Mungu zaidi na zaidi. Mpango ya Mungu ni mkubwa sana. Mambo yote yanayotokea yanatokea kwa sababu Mungu ndiye anayefanya tokee. Kwa hiyo tunapokuwa katika matatizo makubwa, tusiwe na ile hali ya kukimbilia majibu rahisi rahisi, majibu ambayo ni ya kushikilia kwa muda. Hapana, tumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye atakayetuokoa katika mambo yote haya. Uwezo wa Mungu ni mkubwa sana. Na kwa kawaida hali ya kibinadamu huwa tunapoona kwamba mambo yamekaribia kuwa magumu mazito sana, tunashawishika kuchukua yale majibu ya kawaida kawaida. Tunataka sasa kuingiza mapenzi yetu na kuyapa kisogo mapenzi ya Mungu. Lakini neno la Mungu siku hii ya leo inatakiwa lituoneshe, inatakiwa lituguse katika mioyo yetu kwamba tuwe kama Mama Bikira Maria. Baada ya kuwa ameuliza itakuwa neno ile, akapewa majibu akasema, na iwe kwangu kama ulivyosema, mimi ndio mtumishi wa Bwana, tendwe kama ulivyonena. Kwamba it is impossible, haijawahi kuonekana mama au mwanamke akamzaa mtoto pasipo kuwepo na mwanaume. Lakini kwa uwezo wa Mungu ili jambo litatendeka. Akapokea jambo hili na likatendeka. Sasa leo hii tunapokuwa katika mazingira ya sintofahamu, huyu anasema hili, huyu anasema lile, lazima tuwe kama Mama Bikira Maria, tumwangalie Mungu. Mungu anasemaje? Kwani Mungu anasemaje? Hapo tangu mwanzo Mungu anasema, Mungu alifanyaje mambo? Kuna matatizo mengi duniani, kuna matatizo yamerundikana, kuna mambo ya ushoga, kuna watu wanaopenda kuoa ndoa za jinsia moja, kuna watu ambao mpaka leo hii wanaona kabisa hivi ndio Mungu alifanya, lakini hamna. Tangu kale Mwenyezi Mungu katika mpango wake ameumba watu wawili, mwanaume na mwanamke, ili watu hawa wawepo wafanye mapenzi yake atimie, kwamba kama Mungu anavyotaka vizazi viendelee kuwepo hapa duniani, hawa watu wawili wahusike. Mungu hakuumba mwanaume na mwanaume, bali aliumba mwanaume na mwanamke kwa ajili hiyo. Lakini msukumo uliopo duniani ni pale ambapo watu wanataka kuchukua njia yao. Watu wanatengeneza matatizo yao na wanataka watumie majibu yao kutatua matatizo hayo. Einstein anasema, mwanasayansi anasema, akili iliyotengeneza matatizo, akili hiyo haiwezi kutatua matatizo. Lazima akili ibadilike, lazima iongezewe kitu fulani ili iweze kutatua matatizo. Nadhani naeleweka. Lazima Mungu amlete mwanawe pekee hapa duniani ili aweze kutatua matatizo. Matatizo ambayo binadamu wao wametengeneza wenyewe. Mungu anasemaje? Kwani Mungu anasemaje? Katika kila kitu tufuate sauti ya Mungu. Kwani Mungu anasemaje? Kwa matatizo yamekaa kwa muda mrefu, yamekuwa mpaka sasa hivi. Hiyo sio swala, hiyo sio nani? Hiyo sio shida. Hiyo sio swala la kunani, la kukatisha tamaa. Jibu lipo.
Jibu la Mungu lipo na hilo lazima tushikilie. Fuatilia sayansi zote zinazofundisha kwa nini matatizo yao yapo. Haya matatizo yao yanayohusiana na ushoga, ndoa za jinsia moja, utaambiwa kabisa kwamba haya matatizo yanatokana na fikra potofu, fikra ambazo hazijanyoka, magonjwa ya kifikra yote haya. Kwa sababu hakuna mtu anayezaliwa akiwa na mlengo huo, akiwa na maelekeo yale. Lakini mara tu anapoingia hapa duniani akaingiza kati, akavalishwa fikra za hivyo, basi mwelekeo ni huo huo wa kupata matatizo kama haya. Sasa kama tatizo ni la kifikra, lazima fikra hizo ziondolewe. Hakuna namna nyingine hapo. Hakuna namna nyingine. Hauwezi kukubaliana na hali kama hii. Matatizo hayajawahi kuwa rafiki. Matatizo ni matatizo. Ndio maana majibu yapo. Sasa swala ni je, sisi tupo kwenye tatizo, tunaenda kukaa kung'ang'ana na tatizo au tupo are we focusing on the solution? Kwani Mungu anasemaje? Litakuwaje neno hili? Hili tatizo litaishaje? Litaisha kwa uwezo wa Mungu. Litaisha kwa uwezo wa Mungu. Litaisha watu wakiombewa. Litaisha watu wakifundishwa na kuonesha kwamba hii njia haijanyooka, njia iliyonyoka ni hii, njia ya Mungu ni hii hapa. Itafundisha watu wakionyesha kabisa kwamba hapa huu sio mpango wa Mungu, mpango wa Mungu ni huu. Hata Yesu mwenyewe hakuwa tayari kuona mapenzi ya Mungu yanapindishwa. Na ndipo aliposema kwamba ndugu zangu ni wale wote wanaofanya mapenzi ya Mungu. Lakini wale watu ambao wanataka kufanya mapenzi yao, watu ambao wanasema thy will be changed, wakati wengine wanasema thy will be done, wengine wanasema thy will be changed, au thy will be changed, they won't be my relatives. I want people who say that thy will of God be done. Kwani Mungu anasemaje? Litakuwaje neno hili? Watu wataachaje wizi? Watu wataachaje kuambatana na dhambi kila wakati? Hadi wanaona maisha yao yanaelekea mwishoni. Mpaka wafundishwe, fikra zao zibadilishwe, ili waweze kuendana na mpango wa Mungu. Sasa badala ya kushikamana na matatizo tukaona kuyapatia majibu ya laini laini, bora tuangalie Mungu majibu yake ni yapi, na tutumie majibu ya Mungu katika kutatua matatizo. Tutumie majibu ya Mungu katika kutatua matatizo. Mpango ya Mungu kwetu ni mikubwa sana. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, which means sisi hapa duniani tumeletwa ili tuweze kuonesha ile sura ya Mungu katika kila kitu tunachokifanya. We are the representatives. We are created in the image and likeness of God, so that every being which sees that may see the image of God in us. Sasa tuna kazi kubwa. Tunapoweka dhambi, ina maana tunashindwa kuonesha ile sura ya Mungu ambayo ipo ndani yetu. Tunashindwa kuionyesha. Na ndio ubaya wa dhambi huo. Yaani unapoweka wizi, maana ile picha ya Mungu ambaye anachapa kazi, amefanya kazi nzito na akasababisha kila kitu kiwepo, hiyo picha ya mfanyakazi haionekani ndani yetu. Yaani mtu anapokuwa mwizi, ile picha ya Mungu ambaye ni mfanyakazi haionekani ndani yake. Picha ya Mungu mwenye haki haionekani ndani yake. Kwa kiumbe kinashindwa kuonesha sura ya Mungu katika nafsi yake. Tunapoanza kufuata mipango yetu, kufanya mambo yetu binafsi, which means hatuoneshi ule Mungu. Yesu Kristo anasema nyinyi ni mwanga wa dunia, nyinyi ni mwanga wa mataifa. Vos estis lux mundi, nyinyi ni chumvi ya dunia. Basi na mwanga wenu mnapotenda matendo yenu, tenda ili Mungu aweze kuonekana ndani yenu, kwa maana nyinyi ni mwanga wa mataifa. Sasa how come today that we stand in darkness, we become dark people? Yaani watu ambao hatui tena mwanga, hatuoneshi mwanga. Dunia imebeba matatizo. Sasa kama dunia imebeba matatizo, sisi tunabidi tuwe mwanga wa mataifa, tuwe majibu kwa matatizo haya kwa kuonesha mpango wa Mungu. Kwani Mungu anasemaje? Litakuwaje neno hili? Ili neno litakuwa kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu njia zake ni njia zilizo juu sana, sio kama za kibinadamu. Kwa hiyo let the will of God be done and let not the will of God be changed. That's it, people.